Kubwa, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi. Nini matarajio ya Mheshimiwa Rais kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Nini matarajio ya Watanzania kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Mheshimiwa Rais amenielekeza hataki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo sisi TAMISEMI ni lazima tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ameniambia mimi ni mama, sitaki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, kazi kwetu na katibu mkuu. Hayo ni maelekezo ya Rais, tupeane muda. Nataka kwanza niwache tukubaliane. Tunaenda kutekeleza vipi agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoona watoto wa Kitanzania wakisoma chini ya mti. Lakini na mimi naongeza mrundikano wa wanafunzi madarasani. Haiwezekani watoto wanakaa 200 kwenye darasa moja. Lakini kuna shule tunaziona, bahati nzuri nimekuwa mbunge wa jimbo ndio maana siku hizi najua hata ajenda. Zamani nilikuwa sizijui vizuri. Lakini watoto wanabadilishana. Mimi sasa naongeza la kwangu. Mheshimiwa Rais hataki watoto wasome chini ya mti. Lakini na mimi siamini katika zile kupishana kwa sababu ya uhaba wa madarasa. Watoto wanaingia saa 1:30, wengine wanaingia saa 7. Mtoto akiingia saa 7 hawezi kufocus kwenye shule. Yaani lazima tukabadilishe hiyo, tukatatue hiyo kero ya maana hilo nalo ni la upungufu wa madarasa. Mimi nafahamu shule watoto wanasubiriana. Hapana, hilo lazima tukalitafutie mwarobaini. Kwa hiyo suala la madarasa, suala la maabara za sayansi Mheshimiwa Rais ametuelekeza, lakini pia suala la madawati na alitoa maelekezo pale pia watoto wasikae chini. Na la jingine ambalo nataka kulisisitiza mimi ni nyumba za walimu. Lazima tutafute rasilimali fedha za kujenga nyumba za walimu ili tuboreshe pia mazingira ya walimu. Katibu mkuu, tunaweza tukikusanya mapato vizuri, halmashauri tukawaambia kila mwaka hebu jenga nyumba za walimu mbili. Mwisho wa siku ndani ya miaka 5 tutakuwa na nyumba za walimu, na sisi serikali kuu pia tutajitahidi.